Hiyo. Mbunge wa Nyaribari Chache Zaheer Jhanda ametakiwa kufika kwenye afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya jinai kaunti ya Kisii kuandikisha taarifa kuhusiana na vurugu iliyoshuhudiwa kaunti hiyo siku ya Ijumaa. Haya yanajiri huku watu wanne wakiwa wamekamatwa kuhusiana na matukio hayo yaliyoshuhudia mashambulizi dhidi ya mrengo wa Linda Mwananchi kwenye ziara ya eneo la Gusii. Na kama anavyoripoti Ian Keitani, uwepo wa magenge wahuni wanaotumika kuzua vurugu kwenye mikutano ya kisiasa na kuzima sauti ya wapinzani unaendelea kuibua hofu humu nchini.
Ni matukio ya kutisha, wahuni wakionekana kuiteka nyara taifa. Kutakiwa kwa mbunge Zaheer Jhanda kufika kwenye afisi ya DCI kuandikisha taarifa kunajiri baada ya matukio ya Ijumaa soko la Keumbu, kaunti ya Kisii, msafara wa viongozi wa Linda Mwananchi ukishambuliwa kwa mawe kutoka kwa wahuni walijipanga kando ya barabara. Matukio haya yanajiri licha ya Rais William Ruto kuahidi kukabiliana na magenge haya ya wahuni.
Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko, kwa sababu na watafutwe wale wenye kulipa hawa watoto.
Lakini semi hizi zitabakia kuwa semi tu hadi lini? Ni kwa nini ushindani wa ubabe wa kisiasa umetoka kwenye ajenda majukwani na kuingia kwenye mazingira tata ya vurugu zinazotishia umoja wa taifa?
What matters to ordinary Kenya is that the Inspector General must guarantee their security and must guarantee their life. And the buck stops with President Ruto to ensure that all law enforcement officers working under his watch deliver. And if for some reason the law enforcement and enforcement officers are not in a position to deliver, then they must say it's a wrap and pave way for new officers who've got capacity and competence to deliver on the primary responsibility of law enforcement, protecting life and securing property.
Sio kwenye mikutano ya kisiasa pekee. Mojawapo ya barabara zenye shughuli nyingi zaidi nchini, barabara kuu ya Thika ilishuhudia shughuli tofauti Ijumaa asubuhi baada ya kundi la watu wanaoshukiwa kuwa wahuni kuvamia eneo la Pangani na kuweka vizuizi vya mawe barabarani na kuwalazimisha madereva waliokuwa na hofu kusimama kwa dakika kadhaa, hali iliyosababisha taharuki ya watumizi katika mojawapo ya njia kuu za kuingia jijini Nairobi. Wadadisi wanahoji kuwa iwapo jinamizi hili la wahuni wa kukombolewa halitakomeshwa, basi huenda Kenya ikageuka kama mataifa ya kigeni yaliyotekwa nyara kikamilifu na magenge.
There is a risk that Kenya is going to generate into a country where gang leaders and gangs reign supreme, and we could easily be staring at what has happened in Haiti, whereby you've got political forces coming up with gangs and actually being gang leaders for the sake of protecting their territories. And it's not too late in the day for the Inspector General to step on the accelerator and identify and dismantle all gangs.
Ian Keitani, Runinga ya KTN.